Ambaye amefanya kazi kwa serikali miaka mingi.
Hili Kanali mstaafu Mheshimiwa David Raso kwa kuweza kutueleza maneno ya kutujenga na pia kutuahidi ya kwamba tuko bungeni ataweza kupigania kuhakikisha kwamba fedha zitapatikana.
Ile environment mtu atakuwa anafanya kazi itamfanya aweze kutenda mema, ashughulikie wale wanakuja wanahitaji
Asante, karibu bwana seneta.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Raso, Director Amin, karibu Marsabit.
msaada vilivyo, ama awe na ghadhabu ya kuwa mimi mwenyewe kwanza niko na shida.
Provincial Administration wako hapa, Mheshimiwa Raso na watu wa security wote mnakaribishwa Marsabit.
The thinking behind this office,
Na mnaona tumepata mvua leo, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
I think it came from Mr. Kisaka and his officers when he was the DCIO, and it was pursued further by Mr.
Na pia wananchi wote mko hapa. Salamu alaikum. Onkole saka kaza ka injirti.
Tumbo.
Ndamu tani. Salamu alaikum.
And I think there's an officer who left
Papa yinoyo. Boka kanula kabate. Kamba fatafatani.
before Mr. Tumbo.
Basi asanteni sana.
What is his name?
Bwana Director, wacha nichukue nafasi hii kwanza kupongeza wewe.
Oburu. Yeah, Mr. Oburu. In fact, these guys, they have all the reasons to thank me, because I think the office of the CCIO, we are also the ones who try to refurbish it and put some furniture in it.
Wiki 3 iliyopita ulikuwa Egerton ukichukua degree ya masters ya mambo ya kazi yako hiyo. Shukrani kubwa sana. Bwana County Commissioner pia alikuwa huko, msichana yake akigraduate, congratulations.
Because all the time, the impression you get that somebody is really straining to work.
Msichana yangu pia alikuwa anachukua degree hapo, ndio mimi nilikuwa huko. Nasema asanteni. Mambo ya muhimu sana leo tumekuja kwa sababu ya hii nyumba leo, ofisi imetengenezwa na Mheshimiwa Raso, na siku ya leo ni siku ya polisi na mabwana DCI wako hapa leo, siku ni yako.
The reasons behind this office, I really wanted to bring the community and the officers very close, so that it will not be a relationship between the governed
Nawapongeza Mheshimiwa Raso na Mheshimiwa DCI pia kuja Marsabit leo.
and the governed, but a relationship between partners. That when the Mwananchi comes to this office,
Leo nafurahi sana kuona maafisa wote wa serikali wako hapa. Mashida zetu mbili tatu tutaongea, na tukiongea sisi tuko hapa kuwakilisha watu ya Marsabit.
they'll be able to get that privacy they need to be able to talk to the officers, to be able to divulge certain information
Mchukue hiyo vitu ikiwezekana msaidie. Mambo ya kwanza,
which are important in terms of preventing crime.
watu wa Marsabit
The other reason
tumepata salama kwa muda mrefu sasa, karibu mwaka mmoja, watu wetu wamekaa salama, na hiyo shukrani inatokana na watu wetu ambaye walileta usalama.
is that when you look around, when you go around even in Marsabit, you see most of the modern officers, they live in fairly good offices
Hakuna mwanasiasa aliyeleta usalama. Mungu na wananchi ndio wameleta usalama. Tunapongeza wananchi sana, na pia ningetaka kupongeza afisa za serikali
where you can see that they are able to discharge their duties because those facilities are modern and they are very welcoming.
wamejaribu kusaidia sisi kuhakikisha usalama iko. Hiyo ni shukrani kubwa sana.
And we felt, yes, although the CDF budget is constrained, the requirements are so enormous, but we said every year we must put something into security.
Mambo ya pili, ningetaka kuuliza Marsabit tuko na shida ya certificate of good conduct. Watu wakitafuta hiyo, vijana wanatafuta kazi, wanakuja kwetu hawana certificate of good conduct, wanaambiwa kuja baada ya mwezi 2 3.
And this is how we came up with this office. I really want to thank my CDF team. Where's the chairman?
Wana DCI, Mheshimiwa Amin,
The chairman, the secretary, the manager.
jaribu kuhakikisha watoto wasipate shida, ikiwezekana.
Where's the manager?
Technology saa hii ni mzuri sana, unaweza kufinya kidude hapa kutoka Nairobi, hiyo certificate inaweza kuwa tayari.
So I want to really thank you.
Kwa hivyo tuharakishie, kwa sababu watoto wanatafuta kazi, wanaambiwa walete hiyo certificate na certificate haipatikani.
Director, you know I am in Nairobi. We normally meet. But these are the guys who I told them we must deliver the office. And indeed they have done that. Thank you very much.
Mambo ingine nataka kukuomba, kuna vijana wanaendesha biashara ya pikipiki hapa Marsabit, wanachukua deni ya pikipiki.
There are a few things which we really want to share with the director today. And I think the people of Marsabit
Kuna wale watu wanapatia deni, wanashirikiana na polisi hapa, wanashika pikipiki hao vijana, ingine inauzwa siku hiyo hiyo, ingine inashikwa inaletwa kwa polisi.
will also want your input. The first thing is, when the citizenry come to DCI, I think they come with a lot of fear.
Jana tulikuwa na wale watu wanakodesha, wanapatia watu pesa ya pikipiki mbele ya Senate, wanapatia watu deni, deni ambayo huwezi kulipa, deni iko bei juu.
Wakati raia anakuja kwa ofisi ya DCI, anakuja akiwa na woga mingi sana. Pengine ile ujumbe anataka kupitisha ama ile malalamishi ni kitu ya kumdhuru ama kudhuru mwingine.
Ukishindwa kulipa, ukikaa mwezi mmoja hujalipa, pikipiki imeshikwa, wanatumia polisi kushika pikipiki. Tafadhalini sana, wakubwa ya polisi wako hapa, DCI yako hapa, msitumie polisi kushika vijana wanadaiwa pesa.
Kwa hivyo yangu ni kuomba ya kuwa mtu akikuja kwa ofisi ya jinai lazima information yake iwe treated na confidentiality, raia waweze kupeana ujumbe kwa serikali for prevention of crime.
Hiyo mambo jana tumeongea kwa Senate, na tunataka kuhakikisha polisi wasitumike kwa biashara ya watu binafsi. Mambo ingine ningetaka kuomba, tuko na ofisa wazuri hapa.
Jambo la pili.
Lakini kwa 99% wazuri, iko 1% wanatembea ndani ya town hii kushika watu, kupora pesa ya watu, kusukuma watu huku na huko na pikipiki na biashara kidogo kidogo.
Nikiongea kwa niaba ya raia wangu, watu wanakuja na report kusema yule ambaye anavunja duka za watu ni fulani,
Tungetaka kuomba na DCI, komanda wa polisi yako hapa, tafadhali chukua hatua hiyo watu warudishwe mahali walipo.
yule anaiba ng'ombe ya watu ni fulani, yule ambaye huwa anasimamisha magari barabarani ni fulani. Nafikiri watu wetu wakiwa na hiyo information lazima washughulike vilivyo kuhakikisha
Ukiangalia polisi wanasumbua watu huko, wanapelekwa mahali kama Marsabit. Msituletee watu wabaya, mtuletee watu wazuri.
ya kuwa crime inakuwa prevented,
Wale wabaya mpeleke Nairobi, twende huko.
sababu wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Jambo lingine
Siku 3-4 iliyopita gari ilipigwa barabara huko, kama mheshimiwa amesema.
ni hapa ni Marsabit.
Ile kijana polisi alifariki, kijana mdogo sana,
Mwaka uliopita tulipoteza wazee wetu wawili wakiwa Nairobi, hawakuwa Marsabit.
na ingine amejeruhiwa, dereva ameumia kidogo. Ile mali ilichukuliwa mpaka sasa haijapatikana, nusu imepatikana.
Mzee Kuniele
Ningetaka kuomba hiyo mali haijaenda na ndege, imeenda kwa barabara tu na mguu.
ambaye ni mfanyibiashara, sio mwanasiasa, sio mwanaharakati, na mwalimu Roba Sereka.
Hiyo mali imepatikana, tunasema asanti, na ile ingine haijapatikana, tafadhalini sana mfanye bidii hiyo mali irudi, na ile family walipoteza kijana mdogo, tunaambia pole.
Pia alikuwa mwalimu miaka mingi akiwa education officer akastaafu. Wote walichukuliwa Nairobi. Mpaka saa hizi hatujui walipo.
Mambo ya mwisho,
Na wakati hiyo nakumbuka
saa hii tuko na mvua mahali kama Karare, Mukuruni, Songa, barabara hakuna.
nilisuluhisha, nilipeleka hoja hata bungeni kujaribu kuweza kuwapata.
Tumeomba chakula kwa Red Cross Nairobi, tumeomba chakula kwa Asal department,
Nafikiri kama iko ujumbe kutoka ofisi yenu, ni mzuri uangazie
na chakula inakuja kuanzia Jumatatu.
ili ile anxiety ya watu ya Marsabit iweze kwenda chini.
Ningependa ofisa ya polisi, kama mko na magari ile iko na four wheel drive, iko na nguvu, inaweza kuingia huko ndani ndani ipeleke hizo chakula.
Jambo lingine ni upotovu ya usalama barabarani.
Kwa hayo machache nasema asantini sana, asante kwa DCI, shukrani kwa Mungu tulipata mvua.
Siku hizi watu wameacha kuiba mifugo, wameacha kuuana Marsabit town.
Karibu Marsabit, asante sana.
Sasa ukora imerudi barabarani, aidha gari inapigwa ama wana vile.
Asante sana, asante sana Senator. Tujipigie makofi.